Niwaambieni tu, serikali hii ya CCM ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ningeomba niwaeleze namna inavyofanya mambo makubwa kwenye sekta ya mikopo. Najua wengine wako hapa wanasomeshwa na serikali. Kuongezeka kwa bajeti ya mikopo kutoka bilioni 464 mwaka 2020 mpaka 2021 hadi kufikia bilioni 570 mwaka 2020 mwaka 2022. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tumpigie makofi mengi sana. Lakini wameongezeka wanufaika wa mkopo kutoka watu 149,389 mwaka 2020 mwaka 2021 hadi kufikia watu 168,000. Haya ni mafanikio makubwa sana ndugu zangu. Lakini pia wanafunzi wa mwaka wa kwanza tulitakiwa tuwape mikopo wanafunzi 55,337, lakini serikali hii makini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuwapa mikopo watu wanafunzi wa mwaka wa kwanza ni wanafunzi 70,000 mwaka 2020 2022. Hapo vipi ndugu zangu? Nitoe rai, mikopo haibagui dini, kabila wala chama chako cha siasa. Wote wanapewa mikopo bila kujali dini zao wala makabila yao wala ukanda wako wala shule binafsi wala shule za serikali au vyuo binafsi au vyuo vya serikali. Hata hivyo, tuendelee kuwaomba wazazi, muendelee kuwahimiza watoto wetu wasome sekondari ili wakifaulu serikali inaendelea kuwalipia ada na stahili zao za aina mbalimbali kulingana na mwongozo wa Bodi ya Mikopo Tanzania. Hivyo basi, nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wetu walioko kwenye vyuo vilivyoko kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sisi tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan.